Huu ndio ule wakati ambao mashabiki wengi walikuwa wanaosubiria. Huu ndio ule wakati ambao utaona viongozi bora na viongozi ambao wanaweza kusajili kwa manufaa ya timu, lakini wale ambao wanasajili kwa manufaa yao binafsi utakwenda kuwajua. Hizi ni transfer news. Mpaka sasa haijajulikana msimu ujao mchezaji huyu Yusuf Kagoma atacheza timu gani, ikiwa tayari Young Africans tetesi zilikuwa zinahusisha kwamba amemalizana na Yusuf Kagoma na sasa inaaminika yupo na mikataba ya timu zote mbili, Simba na Young Africans. Kagoma anamilikiwa na timu zote mbili, Yanga na Simba, na wote wanamlipa mshahara kila mwezi. Nadhani hapa kuna kesi kubwa inakwenda kutokea. Tusubiri kujua nani atakuwa na haki ya kumtumia Yusuf Kagoma msimu ujao kati ya Simba ama Young Africans. Mchambuzi wa soka Tanzania EDO Kumwembe akasema wote inabidi wafungiwe na FIFA kwa kumlipa mshahara mchezaji asiyekuwa mchezaji wao mpaka hivi sasa. Inakuwa vipi timu zote mbili mahasimu wanamlipa mchezaji mmoja mshahara ili hali bado sio mchezaji wao halali? Na inakuwa vipi mchezaji anakubali kupokea mshahara kwa timu ambayo bado hajasaini mkataba, bado hawajamtambulisha rasmi, bado dirisha halijafunguliwa? Kilichofanyika mpaka kuenda kumlipa mshahara kwa timu zote mbili Simba na Young Africans ni sababu gani hasa, wakati dirisha la usajili bado halijafunguliwa? Unaruhusiwa kufanya mazungumzo, unaruhusiwa kufanya chochote, lakini Yusuf Kagoma alikuwa bado ni mchezaji wa Singida kabla ya hapo, na sasa alikuwa anahusishwa na Young Africans kwamba tayari wao wameshamalizana na dili hilo, ila kwa sasa ni kwamba Yusuf Kagoma anakula mshahara wa Simba, anakula mshahara wa Young Africans. Vita inakuja, nani atakuwa mshindi na wapi Yusuf Kagoma atacheza msimu ujao kati ya Simba au Young Africans?